Sasa tukizungumzia, unajua kuna maswala ni lazima tuyaangalieni vizuri. Nilizungumzia swala la Meru, nikazungumzia swala la Kikuyu, nikazungumzia kwa sababu ni lazima tujue matatizo yetu yanatoka wapi ili tuweze tukianza kutafuta. Sasa hivi nilisema kwanza tunazungumza tujue matatizo yanaanzia wapi, ili tukianza kutafuta suluhu tuwe tunajua lile suluhu, kwa sababu suluhu nina imani litapatikana. Suluhu nina imani itapatikana endapo kila kaunti itaacha kufanya vitendo vichafu. Na kama hawataacha kufanya vitendo vichafu, tutakuja kupiga debe, kila mtu abaki kwenye kaunti yake. Munataka pombe, bakini kwenye kaunti yenu, munywe pombe vizuri. Munataka kuuana, kaeni ndani ya kaunti yenu, muuane vizuri. Hakuna kutapakaa, kwa sababu hii kutapakaa ndio inaleta watu wanaongea, viongozi wanaongea midomo michafu kwamba yeye yuko na vijana Kenya nzima. Hili neno kwamba yeye yuko na vijana Kenya nzima nataka kulitafsiri vizuri, kwa sababu nimekaa nikalifikiria na nikapata maana yake. Hakumaanisha kuwa yuko na vijana Kenya nzima, alimaanisha kuwa yeye yuko na majambazi Kenya nzima na ataua vijana Kenya nzima. Alafu kijana, mtoto wako akishauliwa na wewe mwenyewe unaelekea uzeeni, unapigwa na presha, unakufa, mali yako zinakuwa ni mali zake. Hivi ndivyo alivyokuwa yuamaanisha, na hii inaambatana kabisa na ile system ya wao kusambaza madawa ya kulevya, bangi na pombe, usherati, by fire by force, by fire by force. Halafu sisi tupo tu tumekaa kimya, tunaogopa kuongea. Kama mtu anaweza akasimama akaongea vibaya and it's fine, wewe utakuwa na hatia gani ukisimama ukiongea vizuri? Kwa sababu kabla hatujachukua hatua, watu wanahitaji kuelimishwa. Kabla hatujafika kuchukua hatua, watu wanahitaji kuelimishwa. Na sio kuelimishwa hivi kwa sababu kuna mwanamke akikaa, tukiongea kuhusu kupinga biashara ya pombe, kuna mwanamke anakaa anasema, mimi siwezi kuacha kuuza pombe, niuze pombe watoto wangu wale nini? Niuze pombe, niache kuuza pombe, watoto wangu watakula nini? Lakini hatuangalii yale madhara ya pombe, hatuangalii ile limit pombe ni nani anywe. Mimi nilikuja kushtuka sana nikiona watoto wadogo wanakunywa pombe. Nilikuwa nikijua kwamba pombe ni ya watu wazee ambaye labda bado miaka 10 afe, miaka 5 afe, because sio kitu cha maana. Sasa mtu anakwambia ni kama wale niliwapata Facebook, tukachambana huko Facebook mpaka wakanitoa kwenye group, ati anauza kuma. Ukimuuliza anakwambia analisha watoto wake. Just imagine, mamako anauza mwili wake alafu akununulie wewe chakula. Sijui kama kuna vitu watu hukaa wakavitafsiri vizuri. Unakaa hichi kitu ukakitafsiri vizuri kweli ukapata maana yake. Mtoto wako anajua kabisa unauza mwili wako. Ilipofika hapo niliambia sasa, badala ya kuwa unaenda kuutumia ule mwili wako upawe pesa, kata ile sehemu ya mwili unayouza umpe yule mteja aende nayo, ndo nijue kweli wewe unauza. Si unaenda unapiga starehe zako unakuja kubabaisha watu akili. Sasa mtu anakwambia mimi nikiacha kuuza pombe watoto wangu watakula nini? Pombe ni chakula. Pombe ni chakula. Tutalizungumza hili swala kwa sababu ninataka tulizungumze na pia tulizungumze at the end, kwa sababu sasa hivi sio kuzungumza na kubembelezana hali ilipofikia. Sio kuzungumza na kubembelezana hali ilipofikia. Ni kuzungumza na kulifikisha lile jambo kikomo. Kama vile ambavyo nataka tufikishe jambo la wale ambao hulala wakiamka, alafu wakiona kila serikali wanaanza kusema serikali ni mbaya, serikali ni mbaya. Nataka pia haya nao pia tuyazungumze, tuyafikishe kikomo, kwa sababu Kama serikali ni mbaya, jeshi iko na uwezo wa kuchukua serikali na ikaendeleza. Sasa tutaanza kuchangia mjadala wa kuwa jeshi lichukue serikali kwa sababu si rais, serikali ya kiongozi ni mbaya. Ili tuje tuone tofauti ya serikali inayoongozwa na jeshi na serikali inayoongozwa na rais. Yes, kwa sababu kuna maneno ni lazima tuongee na hapa dunia ilipofika ni lazima tuyaongee na tuyafikishe mwisho. Mumetuzoea sana. Mumetuzoea sana na mumetuzoea kutuweka roho juu juu, kututia pressure. Sasa hivi mpaka watoto wadogo wana pressure. Mpaka watoto wadogo wako na pressure. Kulingana na vile mtu yuko na milioni zake 10, anafanya kazi, yeye ni mwalimu ama yeye ni daktari ama yeye ni mkuu wa kanisa, lakini anaongea kama ambaye yeye ni Mungu. Na kile anachokifanya, yani anaongea kitu kukwaza mtu, halafu anafanya kitendo cha kuumiza mtu at the same time. Sasa hivi wanatumia system ya kuwa mtoto akikosa akili, kama yule mtoto aliyecheza threesome akapostiwa Telegram, watu wakaanza kurusha midomo eti he, mnajua siku hizi simu zinaharibu watoto. Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? Tungejuaje kwamba watoto wanapewa pombe makanisani na mashuleni? Tungejuaje? Kwa sababu sasa hivi hawatasema ni wazazi, sasa hivi hawatasema ni malezi, kwa sababu makanisa na mashule yamechukua jukumu la kulea watoto wa watu, kuwapeleka vile wanavyotaka. Halafu niliwaambia na nilizungumza hili swala kuanzia ukurasa wangu wa Facebook, wanashika sana vijana ama wametengeza.